الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان وبساطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. إن الله وملائكته يصلون على النبي
اللهم صل وسلم عليه.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها
آمين يا رب.
وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة ومستمرة إلى يوم القيامة. معاشر السادة، اتخذ الله إبراهيم خليلا لأن الحب وصل إلى أعلى درجة، فلم يكن حبيبا وإنما كان حبيبا خليلا. سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام, tunasoma katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu alimfanya ni rafiki yake, ni mpenzi wake. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Na ukisoma katika lugha maana ya khalil ni mpenzi, sio kwa maana ya mpenzi kwa Kiswahili tunavyojua sisi, mpenzi ambaye amepita daraja ya mpenzi wa kawaida, kwa sababu yanapokuwepo mapenzi kati yako na kati ya mwenzako anakuwa ni habibu, mpenzi wako. Inapofika daraja kwamba mpenzi yule humfichi lako jambo, unamwamini, unamtegemea katika baadhi ya mambo, inapanda ile daraja ya hubi mpaka inakuwa khulla. Kwa hiyo khulla ni a'la darajati alhub. Khalil ni daraja iliyokuwa kileleni katika daraja za mapenzi. Kwa hiyo hakuna katika akhilla isipokuwa Sayyiduna Ibrahim na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Mtume anasema ittakhadhani Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu amenichukua mimi ni rafiki wa ndani, ni mpenzi kama alivyomfanya Nabii Ibrahim mpenzi wake. Kwa hiyo Khalil ni Sayyiduna Muhammad na Sayyiduna Ibrahim, kiasi kwamba Ibrahim ilipofika wakati wake wa kuondoka ulimwenguni aliletewa salamu na Malakul Maut.
Ibrahim akamuuliza malaika wa mauti, ya malaka almauti hal jita qabidan am zaira, je, ujaji wako umekuja kunizuru au umekuja kunitoa roho? Malakul mauti akamwambia, bal jitu qabidan wa zaira, nimekuja kukutoa roho na nimekuja kukuzuru, yote mawili. Akaambia muulize Mwenyezi Mungu, hal raaita khalilan yumitu khalilahu, kabla hujanitoa roho mwambie Mwenyezi Mungu, je, ulimuona mpenzi anamtoa roho mpenzi wake? Kwa sababu urafiki wetu na upendo wetu umefika katika a'la qimamil hub. Hal raaita khalilan yumitu khalilahu, wapi kipenzi anamtoa roho kipenzi wake? Mwenyezi Mungu akamtuma malakul maut akamwambia, irji ila khalili Ibrahima, rudi kwa khalili wangu Ibrahim, mwambie hivi, hal raaita khalilan yakrahu liqaa khalili, ulimwona mpenzi anachukia kwenda kukutana na mpenzi wake? Kwa hiyo maneno yakawa na mizani, kama mpenzi hamtoi roho mpenzi wake, na pia mpenzi hakatai kama anaitwa na mpenzi wake. Kwa hiyo mimi kukuchukua roho na kuita uje huku, sasa utakataa? Ibrahim akasema alana, chukua roho yangu maadamu nakwenda kuonana na mpenzi wangu Allahu subhanahu wa ta'ala. Wakatafsiri baadhi ya watu kwamba hii khulla ni urafiki, kwa Kiswahili cha Kimombasa wanaita bui, ni urafiki wa ndani kiasi kwamba usipomuona unaumwa, asipokuwepo unaona umeharibikiwa, kama vile walivyokuwa wakimpenda sahaba kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume akasema, laqad ittakhadhtu law anni kuntu muttakhidhan bi khalilin latakhadhtu Aba Bakrin khalila, ingelikuwa kuna mtu ambaye naweza kumwita khalili wangu basi angekuwa Abu Bakr ni Siddiq kwa Mtume. Kwa hiyo Abu Bakr alikuwa ni khalili wa Mtume, alikuwa ni bui wa Mtume, penzi wa ndani wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Shafi anasema idha almar'u la yalqaka illa takallufan fada'hu. Na hizi ni abiyat nataka wale talibul ilmi waziandike katika kifua chake kila mmoja. Ni abiyati ambazo kazisema Imam Shafi ni ghali mno, kama ni za kuandikwa basi kwa wino wa dhahabu, kuhusu mambo haya ya khalili na habibi. Imam Shafi anasemaje? Idha almar'u la yalqaka illa takallufan fada'hu, ikiwa mtu hawezi kuonana nawe, hawezi kufuatana nawe, hawezi kuzungumza nawe ila kwa taklifu. Umekuja lakini si ya kuita, unanipenda lakini sikupendi, unahangaika bure, sina haja nawe. Inatokea baadhi ya watu, kadri unavyojitahidi kumsogelea karibu upate kumuwini, ndo kadri anavyochukua mikono yake akakusukuma upate kuwa mbali naye. Imam Shafi anasema ipo jamii hii tunaishi nao. Kwa hiyo nakwambia, idha almar'u la yalqaka illa takallufan fada'hu, ikiwa unaye mtu aina hii mwachie, usijihangaishe. Unajikaribisha na kusukuma, unamwendea mbio yeye anakukimbia, unamkimbilia yeye anakukimbia. Fada'hu wala tukthir alayhi taassufa, wala usikithirishe asaf. Fa fi nnasi ibdalun wa fi tarki rahatun, kuna watu wengine unaweza kubadilisha ukatafuta mpenzi kuliko yule ukapata, ashaonesha kwamba hana haja nawe, hakupendi, haridhiki. Fa fi nnasi ibdalun wa fi tarki rahatun, na ukiachana naye utapumua, utapumzika. Wa fil qalbi sabrun lilhabibi wa in jafa, na katika moyo kuna kitengo maalum cha subra kwa umpendaye, hata kama utaona yalokuwa sio mazuri ya kukiridhi, kama anakupenda lakini na wewe unampenda. Sabrun lilhabibi wa in jafa. Kisha anasemaje? La kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu, sio kila unayempenda naye anakupenda. Mengine unampenda mtu asiyokupenda.
La kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu wala kullu man qad safaitahu laka qad safa, wala sio kila ulomsafia nia na yeye kasafi nia yake kwa ajili yako. Mwingine unamsafia nia lakini yake bado. Ukimpa, ukimruzuku, ukimtunuku, ukimtunukia, anakuambia wajinga ndo wali wao, anakuambia unapoteza wakati wako bure, mwache alete tu. Anakuambia watu wako hivyo. Laisa kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu wala kullu man qad safaitahu laka qad safa, sio kila ulomsafia nia kakusafia na yake. Idha lam yakun safwu alwidadi tabi'atan fala khaira fil hubbi yadhi'u takallufa, ikiwa usafi wa moyo sio maisha ambayo tunaishi mimi na wewe mpenzi wangu, kusafiana nia ikawa hakuna katika mapenzi yetu, basi hakuna kheri katika upendo huo. Idha lam yakun safwu alwidadi tabi'atan fala khaira fil hubbi yadhi'u takallufa, hakuna kheri katika mapenzi ya kukalifishana. Wala khaira fi khillin yakhunu khalilahu, wala hakuna kheri kwa bui anayemkhini na kumfanyia khiana bui wake, mpenzi wake, hakuna kheri, kwa sababu khalil hana khiana hata ya wad, hata ya kilma, hata kilma hawezi kukifanyia khiana ikiwa ni khalil. Kwa hiyo na kuchorea marasimu na kuchorea ramani, vipi khalili anakuwa kwa khalili wake. Wala khaira fi khillin yakhunu khalilahu wa yalqahu min ba'di almawaddati biljafa salamun ala dunya idha lam yakun biha sadiqun wafiyun yasduqu alwa'da munsifa. Anasema amani iwe juu ya dunia kwa yule ambaye hana bui wa kumsifia maneno na kumsafia roho na nia na maneno yake yakawa mazuri, na asokuwa na bui na mpenzi kama huyu, anasema maskini roho yake. Ndio maana hata Mungu alikuwa na bui ambaye ni Sayyiduna Ibrahim na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwani leo nimekuja kuzungumza mapenzi? Hapana, mapenzi lazima yawepo. Anasema mapenzi ni nature, mapenzi ni tabiatul haya. Laula alhub, kama sio mapenzi, lama taallaqa ghusnun ala ghusni, usingeona tawi limelalia tawi mwenzake katika mti. Ukiona mwembe kuna tawi limelala juu ya mwenzake, yale ni mapenzi baina ya tawi na tawi mwingine. Lazima kupatikane ilaqa widiya, lazima kupatikane uhusiano wa kimapenzi kati ya kiumbe na kiumbe mwenzake, kati ya mti na mti mwenzake, kati ya jamadi na jamadi mwenzake. Na kama hakuna mapenzi katika makhluk, hakuna maisha. Na ndio maana hata ulimwengu wa leo umekuwa mbaya, muovu, kwa sababu hakuna mapenzi ya kweli. Hakuna mapenzi ya kweli, watu wanatafuta. Hiyo ndio siri iliyokuwepo hapa. Na mpenzi wa kweli kama Mtume Muhammad na Sayyiduna Abu Bakar, kwa sababu watu wengine tukizungumza mapenzi wanafikiria ni baina ya Kaisu na Laila tu, wanafikiria kama ni Romeo na Juliet tu basi ndio mapenzi. Ni Laila alipokuwa anazunguka katika majumba akibusu Qais nyumba ya Laila akipiga busu, kisha sema Laila amuru bidiyari diyari Laila uqabbilu aljidara wa dha aljidari fama hubbu albayti shaghafa alqalb lakini alhubba man sakana ad-diyar. Hivi ndivyo alivyokuwa akisema Qaisu, ambaye maarufu anaitwa Majnun Laila. Alikuwa ametaalaq na kumpenda mwanamke mapenzi batil. Kisha akipita katika majumba yule mkewe, mwanamke wake kazuiwa na wazazi wake, hakuna ruhusa ya kuonana na Qais. Qais akasema hata kama mmemfungia huko, basi nabusu ukuta wa nyumbani kwao. Huu ukuta huu, hili busu si busu nyumba, bali linafika mpaka kwa Laila. Bali ikamchukua mapenzi yale mpaka akasema hatta idha sallaitu lastu adri athalathatan sallaitu am thamaniya, hata wakati wa kusali sikumbuki nasali rakaa 8 au rakaa 3 kwa kumfikiria Laila. Mwenzetu huyu mpaka sala ilikuwa ukimwona anasali hajui nasali rakaa ngapi. Kisha anasema wa attakhidhu nahwaha alqiblata wa in kanat alqiblatu min waraiya, na kule likolela ndiko kibla changu nakoelekea, hata kama kaelekea mashariki au magharibi, alimradi ya huko likolela ndo kibla changu huko. Hata kama kibla kiko nyuma, basi anaelekea huko alikolela, huku ndo kibla.
Watu wakamwambia, bora tukupeleke Makka ukamwombe Mungu msaada, amekupa mtihani wa kutaalaq kimapenzi na mwanamke huyu, nenda mbele ya Alkaaba useme Mungu niondoshee balaa hizi. Asema nipelekeni. Wakampeleka, wakamwambia we kaa mbele, si tuko nyuma, omba, kila ukiomba tutakusaidia kwa kuitikia amin. Akasema Allahumma la tahrimani hubbaha abadan wa yarhamu Allahu abdan kana amina. Ewe Mola, usininyime mapenzi ya Lela milele, na huyo atakayesema amin nyuma yangu mpe rehema zako nyingi. Wale wakasema amin ya Rabb, badala ya kuondosha akazidisha mapenzi yake. Lakini sio hayo tunayoyazungumza. Abu Bakr na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam yalikuwa ni mapenzi makubwa kiasi. Siku moja Abu Bakr alikwenda kumzuru Bwana Mtume, akasikia Mtume anaumwa, akaenda kufanya ziara.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alipofika nyumbani kwa Mtume, Sayyiduna Abu Bakr akaondoka mnyonge kabisa kwa kumwona vile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kenda nyumbani kwake, akifika nyumbani tu akaumwa yeye Abu Bakr, kwa kuwa amemwona Mtume anaumwa. Haya ndio mapenzi ya kweli. Abu Bakr anasema maridha alhabibu fazurtuhu. Hii bait ulama tarikh wanasema ilikuwa ni bait ya Abu Bakr, kisha alikuja kuitamathal nayo Imam Shafi'i alipokwenda kumkagua Imam Al-Waqi' ibn al-Jarrah. Anasema maridha alhabibu fazurtuhu, aliumwa mpenzi wangu mimi nikenda kumzuru. Aliumwa Mtume, Abu Bakr akenda kumzuru kumfanyia ziara. Na hii ni haqul muslim ala almuslim, idha maridha fa'udhu, Muislamu akiwa mgonjwa nenda kamkague. Maridha alhabibu fazurtuhu famaridtu min hadhari alayhi, aliumwa mpenzi wangu nikamzuru, nikawa mgonjwa mimi kwa ile tahadhari juu yake. Akaumwa. Sasa Abubakari ameumwa yeye, sasa Mtume naye akasikia Abubakari anaumwa, na yeye akaenda kumzuru, kawa zamu yake sasa. Anasema aliposikia Mtume naumwa akaja kunizuru, sema wa ata alhabibu yazuruni fashufitu min nadhari ilaihi, kisha akaja mpenzi wangu huyo huyo Mtume kunikagua na yeye, mimi nikapoa kwa sababu ya kumwangalia usoni kwake. Ikawa ndo dawa yangu ule ujaji wake kwamba yeye kaja, basi mimi nikapoa. Tamathal tena beiti hii upate kuisajili katika kifua chako. Maridha alhabibu fazurtuhu famaridtu min hadhari alayhi wa ata alhabibu yauduni fashufitu min nadhari ilayhi, nilikuwa mgonjwa, alipokuja kunitizama nikapoa maradhi yangu. Basi hii ndo stage ya khulla na hubu baina lithnaini inavyokuwa, sio yale wanayoyasema washuarau yattabi'uhumul ghawun, kwamba mimi silali wala sili wala sinywi. Maneno matatu makubwa hayo, huishi bila yake. Silali, ukienda ukimuuliza unamwambia ndo kwanza sasa hivi ameanza kulala. Sili, ukifika unamwambia yuko mezani sasa hivi anakula. Wala sinywi, lakini anakunywa, ni mnywaji hodari na anakunywa vya halali na vya haramu. Maneno yale la yantabiqu ala alhubbi wala ala alkhulla. Sasa ninachotaka kuzungumza hapa ni hadithi mbili tu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya tafsiri au baada ya explanation hiyo refu kuhusu hub na khulla. Kabla ya hadithi hizo za Bwana Mtume kuna kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum min ba'dhin adu, ba'dhuhum li ba'dhin adu, marafiki wapenzi wale wa ndani kabisa, siku ya Kiyama watakuwa maadui baadhi yao kwa baadhi nyingine. Al-akhillau Akhillau ni jamu ya khalil, na khalil tumemweleza hapa ni mtu gani. Kumbe Mwenyezi Mungu anatuambia sio mapenzi tu hapa ulimwenguni, lakini hao hao walikuwa wanaitwa wapenzi hapa ulimwenguni, yauma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, yauma idhin, siku hiyo, sayakunu al-akhilla ba'dhuhum min ba'dhin adu, baadhi yao kwa baadhi yao nyingine ni maadui. Nini maana ya uadui? Mtu anapokuambia fulani adui yangu, wanakunywa pamoja, wanakaa pamoja, wanazungumza mahasimu, hufika mpaka daraja ya ile ghadhab na harara, wakatiana nguvuni mwilini, wakauana, ndo maadui. Sasa wapenzi siku ya Kiyama watakuwa maadui baadhi yao kwa baadhi nyingine, lakini kuna adatul istithna, illa almuttaqin, isipokuwa wapenzi walokuwa katika ucha Mungu, wakaamrishana mazuri, wakakatazana mabaya. Wapenzi hawa ndo wale watakaonadiwa na Mwenyezi Mungu. Aina almutahabbuna bijalali, wako wapi walikuwa wakipendana kwa ajili ya Allah? Alyawma udhilluhum fi dhilli, leo nitakufinikeni katika kivuli. Yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo kimekosekana kivuli kote isipokuwa kivuli nilichokiumba mimi kwa siku ya leo. Allah anawaambia wapenzi. Kwa nini akhillau a'daun yauma alqiyama, wapenzi ni maadui siku ya Kiyama? Sasa tunashuka katika hadithi ya Bwana Mtume ilipokewa simuliwa na Sayyidina Abi Huraira, anasema ma ba'atha Allahu min nabiyyin wa mastakhlafa min khalifatin illa ja'ala lahu bitanatani, yeyote ambaye ni mtume ametumwa kwa wanadamu na yeyote ambaye ni khalifa kiongozi anawaongoza wanadamu. Sikilize vizuri maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume, rasul, khalifa, amir, rais, wazir, mudir, kiongozi anayejijua kwamba yeye katika jamii ana sifa hii, kwa sababu kuanzia mtume mpaka mtu wa mwisho ambaye tunamjua sisi, labda kama ni balozi au sheha au nani, wote hawa kutoka juu mpaka chini tunakwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa min haulai jami'an illa qad ja'ala Allahu lahu bitanataini. Anapomtuma mtu huyu kuanzia rasuli mpaka nabii mpaka sheha au balozi wa nyumba kumi, ana bitanatani. Bitana ni wasaidizi wawili, au kwa lugha nyepesi advisor, washauri. Anao watu wapambe kwa lugha ya mitaani. Akikwambia kaja fulani na wapambe wake, maanake wale wapambe wale. Maana nyingine ukitaka kumfikia yeye mpaka uwaone wao. Bwana, huwezi kumfikia fulani, labda ukimwona fulani utafika tu. Kwamba wewe unataka kumwona fulani, kwa fulani ibn fulani muone fulani, kwani nani wake yule? Ndo mpambe wake. Bila shaka hiyo imekuwa maarufu. Mpambe ni mtu alikuwa karibu sana na yule mtu, kwa maana nyingine ndo hao wanaoitwa bitana, advisors, washauri, makatibu walomzunguka, masekretari walomzunguka. Utasikia na permanent secretary wake, utasikia yeye ndo mudir amalihi, utasikia yeye ndo meneja wake, utasikia sifa, zungumza utakavyotaka, lakini alimradi wamemzunguka yule mtu mkubwa, ima rasul au nabii au mpaka mwisho wake. Illa jaala Allahu lahu bitanataini, ana watu aina mbili. Bitanatu khairin ta'muruhu bilma'rufi wa tahudduhu alayhi. Wa kwanza ni wale ambao ima watakuwa wanamwamrisha mambo mazuri na wanamuencourage katika jambo lile zuri. Wa bitanatu su, na marafiki wabaya, advisor wabaya, ya'murunahum bisu wa yuharridunahu alayhi, Wao kazi yao kumwamrisha mabaya na kumuhimiza juu ya utendaji wa mabaya. Hapo taswira inatupa kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa fulani fulani tunamjua alivyokulia, tunaijua historia yake, tunaijua tabia yake, tunamjua misimamo yake, tunajua mawakifu zake, lakini alipokuwa yeye kapata cheo amebadilika. Tunamwona sivyo alivyokuwa. Mbona huyu alivyokuwa kabla hajafika hapa hakuwa katika hali hii? Mbona mwenzetu anatubadilikia, amekuwa kimumunye? Watu wanauliza kwamba wamemzoea ukarimu, wamemzoea ulaini, wamemzoea uadilifu, wamemzoea katika hali ambayo amefika mahali leo ile hali haionekani tena. Inawezekana kabisa kwamba mwenzetu huyu ni mzuri kutokea mwanzo, lakini alipofika pale ile bitanatu sui imemshinda, ile bad advisors, washauri wabaya alokuwa nao, kwamba mimi nataka kufanya hivi au usifanye hivi, unajua ukifanya hivi kutatokea kadha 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 kadha. Basi leo nataka nifanye hivi na hilo pia usifanye, kwa sababu ukifanya hivyo matunda yake itakuwa kadha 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 kadha. Matokeo yake anakuwa mbaya katika jamii, wakati kumbe sio mtu mbaya. Wabaya ni akina nani? Wapambe wake. Na mara nyingine jitu baya kuanzia hapo mwanzo, lakini linapofika katika sehemu unamuona mtu mwingine fulani hakuwa hivi, leo tunashangaa mbona amekuwa hivi ghafla. Kumbe amefika mahali amenolewa, ametengezwa na nani? Bitanatu khairin, wale advisor wake na wapambe wake walikuwa ni watu wema. Akisema nataka kufanya kitu fulani, anamwambia sisi tunahisi usifanye hivi, fanya kadha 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 kadha. Anafanya, linakuwa linaleta kheri kwa watu. Fanya kadha kadha kadha, anafanya, anafuata advice, ushauri anaopewa na wapambe wake. Sasa kama wewe ni mtume au wewe ni balozi au hata ni imamu wa msikiti au hata ni mtu yoyote ambaye unahisi kwamba kuna watu ambao wako chini yake, baadhi yao unakuwa na advice, au hata kama huna cheo chochote, mimi na wewe vile vile jitizame, kwa sababu lazima utakuwa na marafiki. Watizame marafiki zako, wanakupeleka peleka wapi? Ukikosea wanakuambia. Sayyida Aisha na yeye kapokea hadithi kama hiyo, anasemaje? Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume kasema, kila mtu ambaye ni kiongozi, laisa hunaka min amirin au sultanin au malikin au raisin au wazir illa ja'ala Allahu lahu wazira sidq, ila Mwenyezi Mungu umpelekea ima waziri, yani msaidizi wa haki na ukweli, ambaye atakuwa kazi yake, anasema innasiya dhakarahu, akisahau jambo anamkumbuka, anamkumbusha. Wa in dhakara aanahu, na akilikumbuka lile jambo alilolikosea au alilolisahau anamsaidia. Hadithi ya Mtume. Kila mtu Mwenyezi Mungu amemsaidia, amemletea msaidizi, msaidizi ima wa haki, akiwa mtu yule amesahau, akiwa mtu yule ameghafilika, jaa dhalika alwaziru wa dhakarahu, anakuja msaidizi wake anamwambia, e bwana, unajua umesahau kadha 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 kadha. Fa in dhakara aanahu, akikumbuka anamsaidia katika lile jambo. Wa minhum, na miongoni mwao hao hao, jaala Allahu lahu ghaira dhalika, kamletea waziri au msaidizi mbaya, alladhi in nasiya la yudhakiruhu wa in dhakara la yuinuhu, waziri ambaye ikiwa huyo kiongozi wake atasahau, basi yeye hamkumbushi, bali atafurahia, bora alivyosahau. Bado tunaendelea tu katika kuwadidimiza baadhi ya watu, hamkumbushi, na hata akikumbuka hamsaidii, anachuki. Kwa nini akakumbuka mambo haya? Bora hata asingekumbuka. Hadithi hizi mbili za Bwana Mtume zilete leo Ziache katika maisha yetu ya kila siku, utazikuta kuanzia afradan, kuanzia mtu mmoja mmoja, mimi na wewe, zinatugusa mpaka huko juu, zinawagusa baadhi ya watu ambao wao katika ulimwengu wana masulia makubwa katika jamii. Sasa lengo sio kuwatukana, wala lengo sio kuwasimanga, wala lengo sio kuharibu, bali lengo ni kutengeza kwa kila mtu mmoja mmoja. Leo kama amesikia maneno haya, mimi na wewe tukitoka hapa tutizame walotuzunguka, rafiki huyu, rafiki huyu, rafiki yule, tuwatizame hawa marafiki. Mimi ninapokosa wao wako katika hali gani? Mimi ninapopata wao wako katika hali gani? Wakiniona nafanya zuri wao wako katika hali gani? Wakiniona nafanya baya wao wako katika hali gani? Kwa sababu huwezi kuchukia maneno haya isipokuwa na wewe yanakukuta. Kuna baadhi ya watu unadhani ni rafiki zako, kumbe ni maadui zako. Na mara nyingine usitafute nani anataka kukudamirisha, katika hao hao ndo wanaotaka kukudamirisha. Akaona mabaya akayashabikia, akaona mazuri akayafungia macho. Na ndo Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam anasema, Allahumma inni a'udhu bika min jarin idha ra'a khairan ankarahu wa idha ra'a sharran adha'a. Ya Rabbi, usinipe jirani ambaye akiona zuri analichukia, akiona baya analifurahia. Wapo majirani aina hii, kwamba nyumbani kwako kukizuka kitu cha balaa, kukitokea tatizo, kukitokea masaibu mbalimbali, huyu jirani huyu moyo wake huwa bardan wa salama. Lakini kutokea kheri aina yoyote, basi hapati usingizi. Kwa nini fulani nyumbani kwake leo anakaangiza kitu kizuri kizuri, kuna nukia, kuna wageni, kuna posa, kuna harusi. Yeye anataka kusikia kuna balaa, kuna vifo, kuna wagonjwa, kuna maradhi, kuna matatizo, kuna ufukara, kuna umaskini, siku tatu paka kalala jikoni. Hiyo ndo furaha yake. Nasema alhamdulillah, siku hizi hatutambii tena, zile nyodo zake zote zimekwisha. Kwa nini? Kwa sababu la tuqadu fi baitihi nar, hakupikwi nyumbani kwake. Ukitoka hapa jitizame marafiki waliokuzunguka ni watu aina gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almar'u ala dini khalilihi, mtu yoyote anakuwa katika ule mwendo na maisha na system ya life ya rafiki yake, bui wake, khalili wake. Almar'u ala dini khalilihi. Ukitaka kumjua mtu usimuulize yeye mwenyewe. Wanasema anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa inna alqara'ina bil maqarini yuqtada. Usiulize, ukitaka kumjua Uthman usiende ukauliza vipi wewe uko vipi, una tabia nzuri au mbaya. Usimuulize, angalia bui wake, rafiki yake, mpenzi wake, yule sahibi yake anayekuwa naye kila siku. Uthman tunamuona siku zote anaandamana na huyu na ilivyo ndo sahibu wake wa ndani. Muulize yule fulani hali yake vipi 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 vipi, hebu nipe taswira, nipe picha halisi ya mtu kadha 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 kadha. Yule ndo atakayekupa habari za Uthman. Lakini maal asaf shadid, watu huenda kwa adui wa fulani kwambia hebu nipe habari. Basi hiyo tu basi imenitosha, wala usiseme kitu. Ya lal musiba lilmar'i la tasal, usimuulize wasal an qarinihi, muulize bui wake, muulize anayeandamana naye, anayefuatana naye. Wasal an qarinihi fa kullu qarinin bilmuqarini yaqtadi, kila rafiki huwa anamfuata yule rafiki. Unasema watu wa social education wanasema unapoona njiwa anaruka, abadan humuoni kuruka pamoja na kunguru. Nani amewahi kushuhudia kunguru anaruka pamoja na njiwa? Njiwa ataruka na njiwa wenzake, na kunguru ataruka na makunguru wenzake, na kila ndege anaruka na wale alokuwa ni jamii yake katika urukaji. Hivi Ndivyo hali halisi ya watu pia, ni tabia mpaka kwa watu. Mvuta bangi hawezi kuandamana na watu wa dawa na tabligh, itakuwa ni maskhara. Ikifika dakika 5 anasema leo unajua sijapona kuanzia asubuhi. Wale watu wa tablighi watafikiria kwani unaumwa? Lakini akizungumza na wenzake wavuta bangi, leo sijapona, atajua leo hajapata pafu mbili tatu. Basi chukua hiyo, chukua hiyo. Hapo amepona. Lakini ukimwambia yule mtu alofunga kilemba leo sijapona, atakwambia twende nikupeleke hospitali. Atafikiri una malaria. Lakini lugha yako wewe usimwambie huyu, mwambie muhuni mwenzako. Kama yule kijana alotangaza siku ya kufa kwangu nikifa, vuteni bangi kisha muuzunguke mwili wangu, kile kipande cha mwisho cha bangi kikibaki kiekeni mdomoni hapa, na mimi nimekufa. Baadaye ondokeni, niondokee katika madhhabu haya ya Bob Marley radhiyallahu anhu. Sasa wenzake wamesajili kilima kile, mwisho amekufa yule bwana, watu wameenda kumkosha, unaona mwili umekataa kuguswa na mtu yoyote. Wakaulizana kulikoni, vijana wenzake akasema, bwana tuachieni sisi ndo masahibu zake, sisi ndo wenzake, sisi ndo njiwa wenzake au kunguru wenzake, tuachieni sisi, wazee ondokeni. Wakaingia wakatoa bomu, linaitwa bomu, mara nyingine inaitwa ganja, mara nyingine inaitwa charas, ina majina kila aina, lakini ukisikia usibabaike, ndio hicho hicho kitu kimoja, bomu na giza sijui na nini ni. Wakatoa wakawasha wakavuta, baadaye ule moshi ukawa kama kumefukizwa kule ndani, kisha akamwekea kipande kilichobaki, akamwambia maasalam. Wazee wengine, wazee wakaona mwili umetulia, umekuwa kama kawaida baada ya kupewa bangi, kwa sababu Mungu anasema kule unakotaka mwanadamu ndiko tutakakupeleka huko huko. Kama unataka kwenda motoni, tutakupeleka motoni. Ya Rabbi, tujalie tutake kwenda peponi ya Rabbi.
Amin ya Rabb.
Basi anil mar'i la tasal, usimuulize mtu, wasal an qarin, muulize anokuwa ni qarin. Qarin maana yake ni kama malaika anaitwa qarin, rafiki ambaye hakubanduki anaitwa qarin. Yeye na wewe ni kama kivuli cha mwili wako, unapokwenda yuko pamoja nawe. Ukienda katika biashara mko nyote, huyu ndo anakujua. Mkienda safari marikiti, mko nyote wawili. Maskani mko nyote wawili, huyu ndo anaweza kukufahamu wewe ni mtu aina gani. Fa kullu kharai, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljalisu salih, hakika rafiki mzuri, kahamil almisk, ni kama muuza manukato na mafuta. Angalia falsafa ya Mtume, sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aljalisu salih, rafiki bora, kahamil almisk, ni kama muuza mafuta. Imma an yabi'ak, anasema Mtume, ima atakuuzia mafuta, wa imma an yahdhik, ima kama hatakuuzia atakupa bure, wa imma an tajida minhu raihatan tayyiba, ima utapata kutoka kwake harufu nzuri ya manukato. Huyu ndo rafiki mzuri. Kuna mambo matatu yatakusibu. Rafiki mzuri ni kama mbeba mafuta ya miski. Ima atakuuzia, bwana nakuuzia miski, nauza bei yake, bei poa kabisa, bei kadha. Kama hatakuuzia atakwambia basi leo nimekutunukia, chukua zawadi. Kama hatakupa zawadi, ile harufu pia kuisikia basi ni faida kubwa. Umesikia harufu nzuri. Harufu nzuri inakatalika. Sasa hivi ukimsikia mtu ananukia, unatamani uwe karibu naye. Na wengine unaweza kumuuliza, udi unatoka wapi? Kila siku unauliza. Lakini je, ukisikia harufu ya shombo au harufu ya vumba, utafunga pua, utasema leo hakukaliki huko ndani, hakukaliki. Kwa nini? Kwa sababu harufu mbaya. Harufu mbaya sio mahmud. Ndio maana Mtume anasema hubbiba ilayya min dunyakum at-tibb wan-nisaa wa ju'ilat qurratu aini fi as-salah. Kwa hiyo Mtume anasema kile kikao kibaya, rafiki mzuri Yule rafiki mzuri ni kama muuza mafuta, ikiwa hakukuuzia atakupa bure, ikiwa hakukupa bure utapata harufu njema. Kwa hiyo ndo rafiki mzuri. Kwa hiyo usiku ukionekana unaandamana na watu kama hawa, basi watu hawana haja tena ya kukuuliza, maadamu tumemwona fulani ameandamana na mtu fulani, basi atakuwa kazi yake ni kula vitu kadhaa kadhaa kadhaa, itakuwa shughuli yake ni shughuli kadhaa kadhaa kadhaa, kwa sababu umeruka na ndege ambao wako aina kadhaa kadhaa kadhaa. Lakini sio mara zote, mara nyingine unakuwa labda unataka kufanya jambo fulani katika mambo yale. Ziko circumstances ambazo zinaweza kumpeleka mtu katika jamii fulani apate kutoa watu katika dhulumati ila nur. Kwa hiyo hatusemi kwamba ukiona watu kama hawa usikae nao. Kule Mombasa siku moja alinihadithia mzee mmoja, akaniambia, unamjua Alhabib Omar? Akamwambia, Omar nani huyo? Akanambia jina lake maarufu Mwinyi Baraka, mtu wa Mombasa ananiambia, kwa sababu amesikia mimi nimeishi Zanzibar kidogo. Tukamwambia namsikia sana, ni mwanachuoni ambaye wanatajika sana katika wanachuoni wa Zanzibar, jina lake maarufu Mwinyi Baraka, nafikiri ndio jina lake Alhabib Abdallah Omar Abdallah. Nikamwambia nimemsikia simjui. Akaniambia yule alikuwa akija sana hapa Mombasa, tukisikia anatoka Unguja, na hasa alikuwa akija katika darsa za Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi, kwa sababu Sheikh Abdallah ameishi Mombasa, amekuwa chief kadhi, alikuwa akiendesha darsa zake za Ramadhani katika misikiti mbalimbali. Kwa hiyo huyu Mwenye Baraka alikuwa akifika Mombasa, alikuwa akitembea akienda katika zile darsa zake. Mara nyingine akanambia, na alikuwa akija akipewa nafasi katika zile darsa, katika wasifu wake anaambia alikuwa anazungumza Kiingereza cha hali ya juu, bali sio Kiingereza tu. Mwanachuoni huyu alikuwa akizungumza lugha nyingi. Wanasema wanaomjua, siku nyingine alikwenda katika university moja, akawauliza wale wanafunzi, mnataka nizungumze nanyi kwa lugha gani? Chagueni katika lugha tatu, ima Kiarabu au Kiingereza au Kifaransa. Chagueni moja katika lugha hiyo. Na hii ni rasilimali ya wanachuoni ambao wametutoka leo katika nchi ya Unguja, na kama angalau kusikia habari zao kuna faraja kubwa vile vile. Basi wenyewe wanachagua, tunataka Kiingereza. Akisema Kiingereza utadhani kazaliwa Ingilterra. Akisema Kiarabu utadhani amezaliwa katika ile Damashq yenyewe, au lugha zote tarara fiha. Na hivi Muislamu atakana kuwepo, kwa sababu sema taallamu lughata qaumin man taallama lughata qaumin amina min makrihim, mwenye kujua lugha za watu husalimika na vitimbi vyao. Kwa hiyo wewe ukijua Kimakonde, kama kuna vitimbi wamekuwekea watu, utajua kwamba hapa hapakaliki hapa. Lakini watu wanazungumza, wewe unacheka tu. Kumbe unasema huyo bwana mchukueni, baadaye mfungeni, baadaye twende tukamfanya ile shughuli yetu. Wewe unaomba, umesikia bwana? Ndio unachukua, utauawa bure. Lakini kama unajua lugha yao, je, utaambia hapa hapa kaliki. Kwa ni bora kusoma lugha za watu wengine. Usikiona watoto wako wanasoma Kiingereza, Kifaransa, Kispanish, lugha zozote wache wasome watoto. Hiyo itakuwa rasilimali. Mtume aliwatuma baadhi ya masahaba kusoma Kifursi, walikuwepo katika masahaba wanajua Kifursi, wapo walikuwa katika lugha mbalimbali za Kirum huko wanazifahamu, na ilikuwa ni waandishi wa Bwana Mtume. Katika Mtume akija mtu labda hajui Kiarabu, turjuman wa kutranslate lugha zile wanahitajika. Sio sisi na Kiswahili na Kiswahili na sisi, au sisi na Kiingereza, Kiingereza na sisi. Hatutaki lugha nyingine yoyote. Sasa mtu akizungumza lugha mbili ni sawa sawa na mtu ana ndimi mbili, tatu mpaka nne mpaka tano. Wewe unazungumza lugha ngapi? Moja tu ya Kiswahili. Kiingereza pia hujui, na wewe ndio umestrike katika kusoma skuli, unasema nataka kuwa waziri, nataka kuwa nani, mpaka umesahau Kwamba kuna lugha nyingine muhimu sana, lugha ya Qur'ani, lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema mwenye baraka alikuja siku moja amevaa suti, na hivi ndivyo alivyo. Alikuwa anavaa mavazi mbalimbali. Sio lazima muone mtu kavaa kanzu ndio useme huyu ndo mwanachuoni. Sio mtu muone kadha ndo useme huyu ndo anafaa. Inawezekana akawa katika hali tofauti tofauti. Akasema akawatembelea baadhi ya watu wanakula marungi. Hapa Tanzania marungi ni haramu, ni madawa ya kulevya, lakini kule Kenya ni halali. Na sisemi mimi kwamba ndo halalisha, wanasema ni halali, maana yake sio madawa ya kulevya. Marungi au gati inaitwa au gomba, inayo na majina tofauti. Gomba kwa sababu nafungwa katika majani ya gomba, na ziko tofauti, kuna giza, kuna bomo, kuna kangeta, kuna nini, watu wa Mombasa wanajua. Sasa hivi vitu vinaliwa na baadhi ya watu wengi sana, ni kama starehe yao. Utaona mtu anatafuna huku kaeka bunda zima huku huku anakula na chewing gum ile, na wenyewe wanasema tunaambua, na anaweza kukaa kuanzia saa 2 mpaka saa 2 ya kesho, hana shughuli, akiitwa kula hataki, yuko pale na maji au soda yake au nini, na huku wameweka cassette ya music, wanatetemesha miguu kama hivi, alafu wanazungumza, wanasema handasi na nahwa zinapanda pale, kuna mazungumzo aina zote utapata kusikia. Basi alisema mwenye baraka siku moja alienda pale katika vikao kama vile, akamwambia, ala, kumbe mna starehe kiasi hiki, mbona hamniambii na mimi katika starehe kama hizi na mimi nikajoin? Anagusa ile, anachukua, anafanya kama naye anaonja, anataka kujaribu ni kitu gani, lakini siasa yake ni nyingine. Hai kwamba shekhe anakula mirungi na yeye, lakini kwa kuwa yeye alikuwa ni mtu akizungumza ni kama lulu inatoka katika mdomo wake, ni nafasi nzuri ya kumtoa mtu katika ujinga. Kwa hiyo alikuwa anaweza kupatikana katika sehemu nyingine sensitive, ukafikiria kwa nini kafika katika sehemu kama hizi, lakini kuna message anataka kutoa kwa watu na kuna mambo fulani fulani anataka kuwapa watu, kuwatoa katika sehemu kama ile. Basi na marafiki, mara nyingine unaweza kumkuta mtu katika sehemu ambayo sio. Ukimkuta katika sehemu ambayo sio, usimlaumu wala usimwapize kwamba ndio yumo katika watu wale. Anasema amilul miski, ima atakuuzia au atakupa bure au utapata harufu yake. Anasema wajalisu su, na rafiki mbaya, kanafikhul kir, ni kama mchoma vyuma, mfuaji vyuma. Yule pale jikoni kwake kuna lile dude la moto lile, akipiga unatoka moshi, basi ndo kama jalisu su. Anasema imma an yuhriqa thawbak, ima taichoma nguo yako, wa imma an tajidaka raihatun khabitha, ima utapata ile harufu mbaya au moshi mbaya. Kwa hiyo kuna mawili, ukiandamana na mtu mzuri utapata mambo mazuri, ukiandamana na watu wabaya ujue utapata watu na utaharibu jina lako na utakuwa mtu mbaya. Kwa hiyo tunarudi kwamba auliyaul umur, watu wanaoitwa advisor, watu wanaoitwa washauri, mna washauri nini wenzenu ambao wanategemea ushauri wenu? Saidina Umar ibn Abdul Aziz alikuwa na mshauri wake anaitwa Umar ibn Muhajir. Siku moja alimuuliza Umar, ma hiya wadhifati, mimi nataka kujua nini shughuli yangu, nini kazi yangu. Akamwambia, kazi yako wewe, idha raaitani dalaltu tariq, ukiniona nimepotea njia, fakhudhni bitalabibi thawbi, nikamate hapa katika kifua changu, uniambie ya Umar, ittaqillaha fa innaka ghadan satamut, madha tafal. Ukiniona nimepotea, hilo ndo jukumu lako, ninakupa mshahara kwa sababu ya jukumu hilo tu. Ukiniona kwenda sivyo, kamata hapa kifuani, niambie muogope Mungu, usiyafanye hayo, kesho utakufa, utakuwa nini?
Hapo nitajua nimekosea. Sasa nani anamwandika mtu kazi? Kazi yake hiyo tu, kwamba ukiniona nakosea niambie. Wapambe ndivyo mnavyowafanya mnaowa advice. Unapomuona anakosea unaogopa hata kumadvise kwamba unavyofanya sivyo. Unaona ni huyu nikimwambia hivi si nitamwaga unga mimi. Akikuuliza vipi nilivyofanya leo, sawa kabisa, kiboko yao ndo wewe. Kumbe ameharibu, lakini na wewe unachunga maslaha yako. Nimwambie kafanya vibaya, itakuwaje tena? Ndo innal ghaniya wa in takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala. Tajiri hata akisema mambo ya porojo ya ubaya mabaya, watu watasherehekea, watapiga na kofi, watasema kweli wewe ndo kiboko yetu, umepata. Lakini kasema mambo hayana mizani. Lakini kwa sababu ya zile pesa zake alizokuwa nazo, bora tusherehekee alichokisema tupate kupata ile angalau dinari na dirham. Akiona umepiga kofi wewe, hii hapa, umefanya kadha, hichi hapa. Tunapiga kofi kwa sababu ya kile ambacho kwamba anakifanya, hata kama ni kibaya. Anasema wa idha alfaqiru asaba, lakini fukara akisema ukweli, qalu akhtata ya hadha wa qulta dalala, utaambia umekosa, unatafuta kula tu, wewe mwenyewe una njaa, unanuka njaa pole, unatuambia nini wewe? Wewe ni mtu gani? Kwa sababu huna kitu. Kama huna kitu hawakuthamini, wanaona sema wewe mpaka upasuke hapa. Sisi hatusikii, linaingia huku linatoka huku, kwa sababu tutapata nini kwako? Angalau ungekuwa na kitu cha kutupa, tungekusapoti wewe, sio ukweli wa maneno unayoyasema, kwa sababu una ulu wa mkubwa, na sisi tukija hapo tukitaka kidogo tutapata mafuta mafuta kidogo, kwa tutakusapoti tu. Uwe umepata umekosa, utajua mwenyewe. Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala, hakika mali katika sehemu zote za dunia zinawavisha watu hofu ya kuogopewa na uzuri, hata kama hanao uzuri huo. Na mara nyingi nikisema beti hii inanikumbusha yule Misri aliyokuwa na mbwa wake mkubwa katika gari yake, akiendesha mahala popote, yule mbwa yuko katika kiti cha nyuma cha Benz anachungulia tu hivi watu, mbwa kastarehe. Ndio nasema bora ningekuwa mbwa wa Ulaya kuliko kuwa binadamu wa Unguja. Sasa yule mbwa siku moja alikufa. Baada ya kufa yule bwana tajiri akalia, akahuzunika, kisha akaandaa karamu baada ya kumzika. Kisha alipomzika alimzika na sanduku ghali kuliko hata sanduku la mwanadamu. Watu wakasema, ma tajiri ametunyanyasa, mbwa amefanyiwa sanduku ghali, kisha baadaye amezikwa, amemhuzunikia kama mwanawe, kisha baadaye amealika watu wamekuja kula, amepika hitma ya mbwa, watu karamu wamekuja kula. Wakamwambia twende tukamshtaki kwa Sheikhul Balad, mzee wa mtaa, kiongozi huyo. Wakamwambia tumekuja tunamshtaki fulani fulani kafanya kadha kadha kadha. Ndivyo alivyofanya? Ndio. Kafanya nini? Kaleta karamu ya mbwa, kapikisha watu vyakula, wamekuja kula hapa nini, msiba wa mbwa. Akamwambia twendeni, nipeni bakora. Kachukua bakora, kafika pale, karusha mmoja, yule bwana kakwepa. Kaambia nini unanipika? Kaambia nimesikia umefanya karamu ya mbwa. Kweli? Kaambia ndio. Kwa nini unafanya hivi wakati sisi tunahitaji pesa kwa mambo? Akamwambia subiri. Kaambia hamna cha kusubiri, karamu ya mbwa tusubiri nini? Kampiga bakora. Mwisho akamwambia bwana, sikiliza, huyu mbwa wangu alinihusia kabla ya kifo, akaniambia nakupa paundi milioni 1 za Kimisri, milioni 1 hizi 500,000 nikifa fanya gharama yangu ya sanduku, mazishi yangu yote na karamu baadaye, walishe watu chakula, na nusu zikibaki katika milioni 1 hizo mpelekee Sheikhul Balad, mzee wa mtaa ambaye ni wewe hapa umekuja na rafu kiasi hicho. Je, unataka uzikose? Yule mzee akasema, eshgala almarhum, marehemu kakwambia nini? Anasema sasa yule mbwa alokuja pale akamwambia namuita marehemu almarhum biul marehemu akasemaje? Marehemu kasema kuna nusu milioni zako. Akatazama wale, akamwambia mmenisumbua bure. Kawapiga wale bakora alokwenda kuwaita. Akasema mwenyewe anaweza kufanya anavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu kasikia kuna nusu milioni zake yeye.
Almarhum Biul marehemu kasema ilikuwa bado kidogo aseme Allahumma ighfir lahu warhamhu askinu fil janna. Basi watu ambao wanatizamwa katika jamii lazima wawe na bitanatun saliha, very good advisors, gentlemen ambao wanaweza kumtoa huyu mtu katika matatizo, na wengi wanaingizwa katika balaa na matatizo na washauri wao, wengi wao anampeleka peleka mwenzake mpaka anamtokomeza mahali ambapo anashtukia kwamba kaharibikiwa kila kitu kwa sababu ya ushauri wake mbaya. Mtume kaizungumza haya mambo, lazima uwatizame watu uone huyu sio, unamwambia mapema, mimi nakuandika kazi, sio unipendelee kwa sababu ya utajiri wangu, cheo changu. Wewe ni advisor wa kunishauri, ni mshauri wangu katika mambo kadha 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 kadha. Hapa usije na ushauri ambao utakuwa unakwenda kinyume batil, unakwenda katika hali mbaya. Njoo na ushauri ambao utanichukua mimi kunipeleka mahala pazuri, kwa sababu mtu hawezi kufanya kila kitu yeye mwenyewe, lazima awe na watu wanamsaidia. Hawezi kufanya kila kitu. Ndio maana kama ni malik anakuwa na advisor wake, kama ni rais anakuwa na mawaziri wake, kama ni mudir anakuwa na wengine wadogo wake, kama ni kule benki wako na maklaki wengine. Kila mahali kuna wengine wengine wadogo hapa, alafu kuna bakia mmoja anakuwa qimma. Sasa yule anapaswa yeye ndo ras, ni kichwa. Kikiharibika kile kichwa, kunaharibika kila kitu. Ni kama moyo katika mwili wa mwanadamu, idha salahat salaha aljismu kullu. Sasa marafiki hawa watakwenda kuwa maadui, kwa sababu kule kiyama utakwenda sasa, hehe, mbona uko katika hali hii? Fulani ndio alinishauri hivi. Akamwambia huko mi wala sikujui. Ndio Mwenyezi Mungu asemaje, yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula, katika Suratul Furqan. Yauma ya'addu adh-dhalimu, siku atakapouma mtu alodhulumu vidole vyake kwa hasara itakaomkuta siku ya Kiyama. Na atasemaje? Laitani ittakhadtu ma'a rasuli sabila, bora ningechukua njia ya Mtume Muhammad. Watu watasema siku ya wailata, ole wangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, bora fulani nisingemfanya bui wangu, rafiki yangu, chief advisor wangu, kanipoteza bure bure. Mimi ndo nimemfanya yeye ndo advisor wangu, ananishauri, kumbe kanishauri vibaya vibaya, usifanye, fanya hivi, na yeye anakwenda tu. Wanakupalilia moto hao. Siku ya Kiyama utayasema maneno haya, laitani lam attakhidh fulana. Tena Mwenyezi Mungu kataja hapa kwa fulani, hakusema mtu fulani wala, ili aingie hapa kila mmoja. Ingelikuwa akamtaja jina kule, laitani lam attakhidh aba jahlin khalila, laitani lam attakhidh aba lahbin khalila, ingekuwa tungesema ni yule tu, lakini Mungu kaondoa lile jina la yule mtu alokusudiwa pale, kaeka nini blank ya kwamba fulani, inawezekana akawa Uthmani, Omari, Ali, Abubakari, Fatuma, Maryam, yeye anaingia hapa. Kwa hiyo usije ukaingia hapa, laitani lam attakhidh fulanan khalilan laqad adallani, amenipoteza ani dhikri na utajo na dhikri na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, baada idh jaani wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula, na shetani ni muharibifu, ni mtu ambaye amemuongezea mwanadamu njia mbaya za kuharibikiwa. Usifuate shetani. Idh tabarraa alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karra qala alladhina ittaba'u. Hapa ni wafuasi na wafuatwa. Idh tabarraa alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u, watakwenda siku ya Kiyama watasema wale waliofuatwa kuambia wale waliowafuata, sisi hatukukulazimisheni, wenyewe mmetufuata, wenyewe mmeyafanya haya, wenyewe mmejiingiza hapa, si mapenzi yenu wenyewe.
Mlikuwa mkijitia mnatupenda sana, mnafanyaje? Wenyewe tabarra, watu hapa sasa wanasema sisi tuko mbali nanyi, msitulaumu sisi, kila mmoja moto wake hapa. Tabarra alladhina tubiu min alladhina tabau wara'au al'adhaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Mapenzi yamekatika sasa, hakuna tena mapenzi hapa, ule ubui haupo tena hapa. Sahibu yangu wewe ulisema mimi ndo damu, mimi niko katika damu yangu. Wengine maana akasema mwana damu yangu hapa ikikatwa kidogo ikidondoka inaandika fulani mwana wa fulani. Si wewe uliniambia damu yako inaandika jina langu, leo vipi? Sema fala talumuni walumu anfusakum. Hapa kila mmoja na yake. Waqala alladhina tabau law anna lana karra fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhim wama hum bikharijina minan nar waliyadhu billahi min dhalik. Watu watajuta kwamba laitani ingekuwa kuna kurudi tena duniani na sisi tukufanyeni hadaa kama mlivyotufanyia sisi hadaa. Watu watasema maneno hayo, lakini tuko too late. Kwa hiyo yoyote ambaye anajua ana advisor, kuanzia leo awatizame vizuri advisor wake, awaangalie, fulani naona kila siku ananiamrisha mambo mazuri, na mara nyingi yule advisor mzuri ndo hatakiwi. Kila siku ananiambia nikasali tu, kasali wewe bwana, nenda peponi wewe. Kila siku ananishauri sijui niwe mwadilifu, niwafanyie watu kadha hisani, niwafanyie hivi. We kila ukiwa ukimwonyesha njia za kheri ndo hakutaki, unakuwa mbaya. Mara unaona bwana fulani kaondolewa, kwa sababu yule mzuri ndo hatakiwi, yule mbaya yule ndo anakuwa muqarrab, namwona yuko karibu sana. Firaun aliwaambia tutapata nini? Inna lana la ajr, tutapata ujira tukishinda. Advisor hao wanawaambia, naam, mtakuwa katika muqarrabin, watu wa karibu sana na mimi. Wale waliposikia habari ile wakasema basi kama uchawi tutafanya kitu, alhasil tumekuwa karibu na wewe. Lakini mwisho walipoona kheri imekabili, wakavunja uhusiano, wakasema amanna birabbi Haruna wa Musa, birabbi Musa wa Harun, tumemwamini Mola Musa na Harun. Wakaachana na mtu huyu na wakaingia katika mambo ya kheri, wakawa Waislamu. Kwa hiyo badilisha leo msimamo wako na wale wanaokuzunguka, watizame vizuri. Wewe mwenyewe unawajua mmoja mmoja, fulani na fulani na fulani na fulani, wote wamenizunguka mimi, wanachoniamrisha mimi nini? Ninapopatikana na msiba wanakuwaje? Ninaponipata jambo zuri wanakuwaje? Wengine wanakusema huko, wewe mwenyewe hujui. Wakija wanakuchekea na meno wameyatoa, utafikiri wanataka kukutafuna, lakini kumbe si wazuri abadan. Anasema idha laqiyaka laqiyaka biqalbi Abi Bakrin, anasema idha laqiyaka laqiyaka biwajhi Abi Bakrin wa qalbi Abi Lahab, akikutana nawe uso wake ni kama wa Abu Bakr as-Siddiq, lakini moyo wake ni kama wa Abu Jahl. Kwa hiyo ana vitu viwili tofauti. Anakukaribia hivi, anafungua domo lote na meno mpaka huku unaona uso unakuwa mzuri kwa tabasamu, lakini kumbe moyo wake ni moyo wa Abu Jahli la'natullahi alayhi. Anasema kam min sahibin yalqaqa inaqa, ni wangapi katika masahibu na marafiki wanakuja wanakukumbatia, wanakutana na wewe, wanakupiga, wanakukumbatia. Anasema wayuqsimu laka billah, na anakuapia Mungu annahu la yutiqu laka firaqa, kwamba hawezi kukukosa hata siku moja. Can't miss you, siwezi kulivumilia hilo. La, la utiqu laka firaqa. Malakun karimun fi madhhari, ni kama malaika katika madhari yake ya nje. Shaitanun rajimun fi makhbari, lakini ndani ni shetani alolaaniwa, nje ni malaika alokurubishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hizi zinaitwa double face. Watu wanakuja na picha mbili au nyuso mbili. Basi ukiwa na mtu huyu katika jamii umeharibikiwa. Na Muislamu anatakikana awe mwerevu wa kuzijua nyuso hizi. Almuslimu la yakunu balidan, Muislamu hawi mpumbavu. Mtume aliwaambia Waislamu, la yuldaghu almu'minu min juhri marratayn, Muislamu haumwi katika shimo moja mara mbili. Kwa sababu gani? Mtume alidanganywa siku moja na bwana mmoja, Alimwadaa Mtume akauliza jambo fulani, yule bwana akampeleka Mtume sivyo. Mtume akapewa wahi kwamba huyu hajasema ukweli. Baadaye akaulizwa jambo fulani, akasema basi nisameheni, sitorudia tena. Akasema la, utakuja kumdanganya tena Muhammad, utasema Muhammad nishamdanganya mara mbili. Muislamu hadanganywi mara mbili, ile mara kwanza inatosha. Akamwambia almuslim la yuldaghu almu'min min juhri marratayn, sio mara ya pili, hutowahi kunighilibu mara ya pili. Kakatwa shingo yake kwa mara pili. Muislamu anatakikana ajue kuna watu aina hiyo, afahamu na asiwe pumbavu kiasi kwamba yeye anaumwa kila akitia kidole katika shimo fulani anaumwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. La, awe fatin, hodari wa kujua haya mambo. Utadhani anaona ghaib, ghaib ni elimu ya Mungu, lakini kajuaje? Kwa sababu ya fatan. Mungu amekupa akili, amekupa uwezo wa kupata kutambua nani mzuri nani mbaya, usipelekeshwe ukaharibikiwa. Na Mwenyezi Mungu atatupa moyo huo insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata ala ar-rushd wassalamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنك غفور رحيم فاغفر لنا ذنوبنا وتوفنا مع الأبرار. يا عالم السر منا لا تأتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Darsa zetu zinaendelea.